بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na darasa letu la kitabu At-Talaqu Asbabuhu wa Ilajuhu, talaka na sababu za talaka, sababu za kuachana, kadhalika na tiba yake. Kitabu cha Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala. Na tulianza na mukaddima ikawa hatujamaliza, hivyo tutaendelea katika aya ambayo tulikuwa tumesimama, at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsanin. Maana talaka mara mbili, kukaa kwa wema, kumzuia mke kukaa naye kwa wema au kumwacha kwa wema. Qala jalla jalaluhu wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakifarikiana baina ya mke na mume, Allah subhanahu wa ta'ala atamkwasisha, yughni Allahu, atamkwasisha, atamtosheleza, kullam min sa'atihi, kila mmoja kati ya mume na mume kutokana na uwezo wake. Wa kana Allahu wasi'an hakiman, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye wasaa, kadhalika hakim. An-Nisa 130. Waqala jalla dhikruhu, na akasema Allah ambaye umetukuka utajo wake aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, ni wale ambao wameamini pindi mtakapowaoa wanawake, mkiwaoa wanawake ambao wa Kiislamu, wanawake waumini wa Kiislamu, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha. Kwa maana aya hii pia inatuonyesha talaka kwa mwanamume. Al-Ahzab aya 49. والنبي صلى الله عليه وسلم طلق بعض زوجاته من غير رجعة وبعضهن أرجعها كحفصة بنت عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنهما. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaacha baadhi ya wakeze, aliacha kuwapa talaka baadhi ya wake zake, min ghairi raj'atin, pasina kuwarejea, aliwaacha pasina kuwarejea baadhi, wa ba'dahunna arja'aha, na baadhi yao akawarejea, ka Hafsata, kama vile Hafsa binti Umara, kama vile Hafsa mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Namba moja akasema akhraj al-Hakim fi al-Mustadrak عن قيس بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم طلق حفصة بنت عمر فدخل عليها خالاها قدامة Uthman ibn Mad'un fabakat وقالت والله ما طلقني عن شبعي. وجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال قال لي جبريل عليه الصلاة والسلام راجعي حفصة فإنها قوامة وصوامة قوامة وإنها زوجتك في الجنة. وأبو داود عن عمر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طلق حفصة ثم راجعها، وصححه الألباني في صحيح أبي داود. أسمى hadithi ambayo amepokea Al-Hakim katika Mustadrak kutoka kwa Qais ibn Zaidi radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama talaqa Hafsata, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpa talaka Hafsa binta Umar, alimpa talaka Hafsa binta Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Na Hafsa alikuwa ameolewa mwanzoni alikuwa ameolewa baada ya kuwa mumewe amefariki, ambaye ni Khunaisu. Alipofariki Umar akamfuata Abubakar, akamfuata Uthman, wakawa hawakukubali lile jambo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamposa na Umar akafurahi lile jambo, kwa hiyo akamuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talaqa Hafsata binta Umar, Mtume salama alimuacha Hafsa mtoto Umar. Fadakhala alaiha khalaha, wakaingia kwa Hafsa wajomba zake, khalaha wajomba zake Hafsa bint Umar ambaye ni Qudama na Uthman ibna Mad'un ambao ni watoto wa Mad'un. Fabakat Hafsa, baada ya kuwaona wale wajomba zake akalia. Waqalat, na akasema Hafsa, wallahi ma talaqani an shab'in, akaapa kwa Allah, na apa kwa Allah, hajaniacha mimi Mtume salama kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya chakula. Wajaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala, na Mtume salama akaja akasema, qala li Jibrilun alayhi salatu wasalam, amekuja akaniambia mimi Jibril, raji'i Hafsata, mrejee Hafsa, mrejee Hafsa, fa innaha sawamatun, kwani hakika yake Hafsa ni mtu ambaye anaifunga sana som za sunna, an-nawafil. Qawamatun, kadhalika yuwasali sana sunna. Hiyo ni kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akamtaka Mtume za salama amrejee Hafsa kwa sababu ya mambo haya, mwanamke mwenye kheri. Ndio Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala akielezea kuhusiana na mwanamke, mke ambaye unaishi naye. Wanawake hawajakamilika isipokuwa hao watatu, lakini hakuna binadamu ambaye amekamilika. Sasa kuna yale madhaifu ambayo wa kawaida yanaweza akarekebishika. Sheikh Fauzani akasema ikiwa mwanamke ana mapungufu ya kawaida madogo madogo, rekebishe. Ana mapungufu yake, lakini katika suala la ibadat anajitahidi. Kadhalika masala ya tarbia, masala ya malezi kwa watoto, anasimamia watoto ipasavyo. Basi huyu kaa naye huku ukiendelea kumpa nasaha. Kwa yasema fa innaha sawamatun qawamatun, hakika yeye Hafsa ni mwenye kufunga sana, kadhalika mwenye kusimama kisimamo cha usiku.
Wa innaha zawjatuka fil janna, na hakika yake Hafsa ni mkeo mwanamke wa peponi, katika wake zako wa peponi Hafsa. Wa Abu Daud an Umar radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsata, maana Mtume sallam alimpa talaka Hafsa, thumma rajaa, kisha akamrejea. Wasahahu al-Albani fi sahihi Abi Dauda. Kwa yasema idha sa'alna, pindi tukijiuliza au tutakapouliza, liman yakunu haqqu talaqi, ni nani mwenye haki ya talaka, ni nani mwenye haki ya kutoa talaka? Biyadi almar'ati am biyadi rajuli, je, talaka iko katika mikono ya mwanamke au mwanamme? Nani mwenye mamlaka ya kutoa talaka? At-talaqu fil asli haqqu lizawji, asli ya talaka ni haki ya mwanaume, haki ya mume. Asema lil adillati min alqur'ani was sunna, kwa dalili za Qur'ani kadhalika na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, la junaha alaikum, hakuna ubaya juu yenu, in talaqtumun nisaa, pindi mtakapoacha wanawake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjawaingilia wanawake hao, au tafridhu lahunna faridha, au hamkuwatajia pia mahari. Mwanamke ikawa mtu ameoa mke, hapa kuna kama aina tatu au nne hivi maelezo yake. Kwa maana ikawa mtu ameoa, baada ya kuoa yule mwanamke ikawa hajamuingilia na hajampa mahari yake, hajampa mahari, lakini amemuoa na hajamuingilia. Kisheria ni kwamba atampa kitu kinachoitwa kitoka unyumba, chochote kile. Hajamuingilia, kadhalika hajampa mahari, atampa kitoka unyumba. Na ikiwa mtu ameoa, baada ya kuoa amekubaliana mahari na mwanamke na kisha akamuingilia, alafu akamuacha, ni lazima mahari achukue mwanamke mahari yote. Na ikiwa amemuoa, wamekubaliana mahari, lakini hajamuingilia, alafu akamuacha, sheria atampa mahari nusu. Na ikiwa amemuoa mwanamke hajakubaliana naye mahari, lakini akamuingilia, hajakubaliana naye mahari, akamuingilia, alafu akamwacha, mahari atampaje? Kisheria atatoa mahari ambayo inaitwa maharul mithli, maharu almithli, mahari ya mfano. Kwa maana kitakachoangaliwa mwanamke kama huyu, ima katika ile eneo lile au mtaani pale, aliolewa kama yeye kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo inaitwa mahari ya mfano. Kwa maelezo yako hivyo. Al-Baqara aya 236. Waqala ta'ala, na Allah anasema, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in aradtum istibdala zawjin, ikiwa nyinyi wanaume mnataka mbadilishe mke, ile sehemu ya mke, wataka uache mke uoe mke mwingine, Lakini wakati huo huo, wa ataitum ihdahunna qintara, na ikawa mmempa mmoja wao katika wanawake mahari lundo, qintar, mahari nyingi. Ushampa mahari yake, alafu ataka kumwacha. Sheria aya hii inaendelea, fala ta'khudhu minhu shay'a, msichukue chochote katika hiyo mahari yao. Bali Allah akasema ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubinan, hivyo nyinyi mwachukua mahari kwa dhulma na madhambi ya wazi. Kwa hiyo ikiwa umempa pesa nyingi na wewe mwenyewe ndio umeamua kumwacha, usichukue ile mahari. Kwa hiyo pia tunaona hapa katika masala ya kuoa na mamlaka ya talaka yako kwa mwanamme. An-Nisa aya 20. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, enyi wale ambao wameamini, pindi mtakapowaoa, mkiwaoa wanawake Waislamu kisha mkawaacha. Kwa hiyo anayeacha ni mwanaume. Al-Ahzab aya 49. Waqala ta'ala, Allah akasema, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ewe nabii, mtakapowaacha wanawake basi waacheni wakiwa katika tahara, katika tahara, kwa maana si katika siku zao na wala si katika tahara ambayo ya kuingiliwa. At-Talaq aya kwanza. Wa fil hadithi an Ibn Umar, katika hadithi pia kutoka Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, qala, amesema kanat tahti imra'atun uhibbuha, asema nilikuwa nina mimi mwanamke ambaye ninampenda. Abdullah ibn Umar anasimulia asema mimi nilikuwa na mwanamke ninampenda sana, wa kana abi yakrahuha, na baba yangu mimi Umar ibn al-Khattab alikuwa anamchukia yule mwanamke. Fa amarani abi an utalliqaha, baba yangu Umar akaniamrisha nimpe talaka, nimwache. Fa abaitu, sema nikakataa mimi kumpa talaka, nikakataa. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, jambo hili nikamwelezea mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake. Faqala, akasema mtume, ya Abdullah ibn Umar, ewe Abdullah ibn Umar, taliq imra'ataka, mwache mkeo. Umar alikuwa anamchukia Abdullah ibn Umar, yeye anampenda mke wake. Akaambiwa amuache, akakataa. Akaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia maneno yale yale, muache mkeo. Kwani hakuna wazazi wa sampuli hiyo? Zama hizi hawapo? Si wapo? Mzazi anaweza akaamua tu na yeye kwamba akasimama nafasi yake kuwa ni baba, mke huyu mimi simtaki, ukitaka tuelewane mwache. Au mama mzazi akaamua tu kwamba mimi kama mama nimesema huyu mwanamke simtaki. Mfahamiana? Bwana mmoja ilitokea katika zama za Imam Ahmad ibn Hanbal, mzazi wake akawa hamtaki mkewe, yani mke wa mtoto wake, akamwamrisha ampe talaka muache. Yule bwana akaenda kwa Imam Ahmad ibn Hanbal akamwambia, ya Imam, hakika mimi na baba yangu, inna abi ya'murni, hakika baba yangu ananiamrisha mimi an utalliqa zawjati, nimwache mke wangu. Fahal ati'u abi, je nimtii babangu kwa hili? Akasema Imam Ahmad ibn Hanbal kumjibu yule bwana, akamwambia, hal abuka mithlu Umara, je baba yako ni mfano wa Umar? Kwa sababu Umar wanamweleza wanachuoni nafasi yake aliyokuwa nayo, kwa basira aliyokuwa nayo, Utambuzi wa dini aliokuwa nao na msimamo wake. Sasa wewe baba unayemwamrisha mtoto wako amwache mkewe, wewe ni kama Umar? Mambo ambayo wanashauri ulama, wanachuoni, ya kwamba mzazi atakikana ashauriane na mtoto wake kwa maslahi, ikiwa anayaona pengine namuona yule mke hafai, akae naye amwambie kuna moja mbili tatu hakufai, amueleweshe, lakini asiamue tu kwa sababu hamtaki, sababu hana sababu ya dini. Mwingine anaweza akaamua kwa sababu ya kabila fulani, kwa nini umeoa kabila hili? Mimi silitaki. Si sawa. Kwa sema akhrajahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun wa akhrajahu al-Hakim wa sahahu aidan. Aya, kaendelea. Wa an Ibn Umar chini akhrajahu Tirmidhi wal Hakim fi al-Mustadrak wa sahahu Sheikh al-Albani fi Sahih Ibn Majah. Akasema wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu aidan annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidhun, na kutoka kwa Abdullah ibn Umar naye pia alimuacha mkewe, wa hiya haidhun, na hali ya kuwa huyo mkewe akiwa katika siku zake, damu ya hedhi. Kumwacha mwanamke akiwa katika siku zake, hii inaitwa ni talaku bid'i, talaka ya bid'a, lakini kisheria inatuka, kisheria inakuwa ni talaka ya bid'a, lakini ukimwacha mwanamke akiwa ndani ya siku zake inahesabika talaka. Kwa suala la talaka si jambo la mzaha, ukajifanya wewe nkidume, ukasema kwa sababu wewe nkidume na umepewa rungu la talaka, wasema tu, alafu zikiisha unaanza kuzikataa. Wengi wako hivyo. Mwanamke asema mimi kashanipa 4, kuna talaka 4. Watu wako hivyo. Na wengine ni maustadhi, mashekhe, ambiwa yule shekhe ameshampa mkewe talaka 6, zinaweza zikafika. Wamo, tunastiriana tu. Tumche Allah katika haya. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anasema alimwacha mkewe wa hiya haidhun, hali ya kuwa naye katika siku zake. Fadhakara dhalika Umaru linnabii sallallahu alaihi wasallam, jambo hili akalielezea Umar kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume salama, murhu falyuraji'aha, muamrishe amrejee, muamrishe amrudie huyo mkewe. Thumma yutalliqha, kisha ampe talaka, kisha amuache. Kwa maana akimuacha hiyo sasa inakuwa ni talaka ya pili, kwa sababu ile ya kwanza akamuacha akiwa ndani ya siku zake ni talaka. Kwa hiyo akimrejea, akimwacha tena, talaka ya pili. Wa hiya tahirun, na hali ya kuwa akiwa tahara, asimwache katika siku zake. Au hamilun, au akiwa ni mjamzito. Yafaa kumwacha mwanamke akiwa katika hali ya mimba, ana mimba yake, yafaa kumwacha. Haizingatii mimba ni miezi mingapi. Cha msingi atakaa ida. Kikaa ida ile itajulikana kwamba mimba yake na muda gani mpaka atakapojifungua. Rawahu Ibn Majah. Wa fi hadithi imra'ati Qais ibn Shammas, na hadithi ya mke wa Thabit ambaye ni Ibn Shammas, Qais ibn Shammas, qala an-nabi sallama lahu, Mtume sallama alisema kumwambia Qais ibn Shammas ya kwamba iqbalil hadiqata, kubali, pokea shamba. Kwa maana alipewa mahari mwanamke, mahari yake ilikuwa ni shamba. Kwa hiyo ilipofikia hatua ya kuachana, mwanamke akaamua kurudisha nini ile mahari. Kwa hiyo Mtume salama akamwambia yule mwanaume, iqbalil hadiqata, kubali hilo shamba, pokea shamba. Watalliqaha tatliqatan, na muache talaka moja, muache talaka moja. Wasayati maana alhadithi fi mas'alatin ukhra biakmalihi, Sema hadithi itakuja katika masala mengine kwa ukamilifu wake. Asema fi hadhihi alahadith, katika hadithi hizi, au fi hadhihi nususu sarihatun, au katika hizi dalili ambazo za wazi, bi anna talaqa biyadi rajuli, ya kwamba hakika talaka iko katika mikono ya mwanaume azauju. Wa min hikami wa asbabi ja'li talaqi biyadi rajuli umurun, na miongoni mwa hikma na sababu ambazo kujaliwa talaka katika mikono ya mwanaume kuna mambo. Kwa nini sheria imejalia talaka kuwa katika maamrisho na amri na mikono ya mwanaume? Kwa nini isiwe kwa wanawake? Sasa akasema minha, kuna mambo, minha, miongoni mwa mambo hayo, anna sharia aujaba ala zawji almahara, ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakimu amewajibisha, amelazimisha kwa mwanaume kutoa mahari. Waja'alahu mas'ulan an ahli baitihi, bali Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mwanaume mwenye majukumu, yeye ndiye ambaye mwenye kuulizwa an ahli baitihi, kuhusiana na watu nyumbani kwake. Yas'a min ajlihim, anakwenda mbio, anahangaika kwa ajili ya familia yake. Wayaqumu biwajibatihim, kadhalika anasimama kusimamia wajibu wao. Hili ni jambo ambalo sababu iliyomfanya mwanaume kupewa suala au jukumu la talaka. Wa aidan, na vile vile, anna rajula adhbatu limashairihi, hakika mwanaume ni mwenye kudhibiti zaidi hisia zake. Mwanaume anadhibiti zaidi hisia zake. Wa aqwa tahammulan, kadhalika ana nguvu zaidi katika kuyabeba mambo. Mwanaume ndiye ambaye mbebaji wa mambo. Wa aktharu sabran min almar'ati, bali mwanaume ana subira sana kuliko mwanamke. Fayakunu ahras ala baqa'i rabitat alaqati zawjiyati, fayakunu ahrasa, anakuwa anapupa zaidi, ala baqa'i rabita alaqati zawjiyati, anakuwa ni mwenye kuwa na pupa ya kubakia na mafungamano, yale mafungamano ya kindoa. Mwanaume ndiye ambaye inakuwa sababu ya kufanya subira katika maisha ya ndoa, kubakia na mwanamke ili maisha ya ndoa yaende. Wa aidan, na vile vile, anna rajula sayatahammalu nafaqati maliyatan, na hivyo hivyo mwanaume hubeba, anabeba majukumu ya kimali. Satalhaquhu idha talaqa, kadhalika atayabeba yeye mwanaume pale mwanamke atakapokuwa ameachwa. Akiachwa mwanamke, mwanaume anabeba yale majukumu. Sawaun min muakhari sadaqin, ni sawasawa yule mwanamke akaolewa kwa mahari ambayo imecheleweshwa, haikutolewa haraka mapema, ikacheleweshwa ile mahari, mwanaume atabeba yale majukumu, ataendelea kuwepo mwanamke pale nyumbani. Hawezi kuambiwa dai mahari yako tuanze kuitumia hapa, la, mwanaume atabeba yale majukumu. Wa hakadha, na hivi ndivyo ilivyo, na hivi ndivyo ilivyo. Walihadha ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala alqiwamata biyadi rajuli, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ule usimamizi katika mikono ya mwanamme. Qala ta'ala, akasema Allah aliyetukuka, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa vile alivyowafadhilisha Allah hawa juu ya wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya kule kutoa kwao zile mali zao, mahari, wao ndio wakatoa mahari kuwapa wanawake. An-Nisa aya ya 34. Walau ju'ila at-talaqu biyadi al-mar'ati, Walau ju'ila talaqu biyadi almar'ati, lau kama ingejaliwa talaka katika mikono ya mwanamke, madha sayahduthu, kitu gani kingetokea? Kingetokea nini? Asema lakhtalat almawazinu, bila shaka mizani ingeharibika, ile mizani ingeharibika mbali kabisa. Wala mastaqarrat alhayatu zawjiyatu, na vile vile isingetulizana maisha ya ndoa, maisha ya ndoa yasingetulizana. Kwa nini? Lisur'ati ta'athuri almar'ati wandifaiha waraa al'atifati. Asema kwa ule wepesi, lisur'ati ta'athuri, kwa ule wepesi wa kuathirika mwanamke. Mwanamke anakuwa ana wepesi wa athari kuathirika, wandifaiha, kadhalika na kusukumwa, anakuwa na kitu kinamsukuma mwanamke, waraa al-atifa, nyuma ya matamanio, nyuma ya hisia, nyuma al-atifa, nyuma ya mapenzi. Anakuwa yeye anawaza mapenzi tu, hakuna kingine. Lao kama mwanamke angepewa talaka, angekuwa kila anayepita anamtamani yeye, anakuacha. Tungeachwa wengi humu. Tungekuwa tunaulizana, bana wewe una ngapi? Ah, mimi nina talaka tatu sasa. Mimi nina mbili. Ah, basi bembeleze endelee kuwa naye. Ingekuwa hivyo. Yaani ndio hivyo ingekuwa. Ingekuwa ambao umeachika, umerudiwa, wanaume wachache ingekuwa hawana talaka humu. Allahu almusta'an. Kwa hivyo katika suala hili wanaume wana subira kubwa sana. Asema lisurati taathuri, ule wepesi wa wanawake wa kuathirika. Taathuri almar'ati, kuathirika kwa mwanamke, wandifaiha wara alatifa, kadhalika na kusukumwa kwake yule mwanamke nyuma ya hisia, nyuma ya mapenzi, wa dha'faha, kadhalika na udhaifu wake. Wanawake wana udhaifu. Idh laysa hunaka ma yahmiluha ala alanati, kwani hakika hakuna huko ambacho kinachompelekea mwanamke kuwa na utulivu, mwanamke akawa na utulivu wa tarawi, kadhalika na kufikiri. Mwanamke hana jambo la utulivu, hana jambo la kufikiria mbali. Haithu innaha la taghramu shay'an, kwa namna ambayo mwanamke hakuna kile ambacho kinachomfanya gharama, hapati hasara yoyote. Mwanamke hana hasara. Hiya majlubun ilaiha almalu, yeye siku zote mwanamke yualetewa tu pesa, analetewa mali. Hayo ndo ambayo yaliyopo kwa mwanamke. Kwa hiyo kama suala la talaka lingelikuwa liko chini ya wanawake, basi wanaume wengi walikuwa wameachana, wameachika. Wa aidhan, na vile vile, warubama yujibuha rajulun akharu, na vile vile anasema Sheikh, na huenda yujibuha rajulun akharu, mwanamke akampenda mwanaume mwingine, fatarmi bitalaqi, kitakachofuatia hapo mwanamke akakusudia talaka, akaikusudia talaka, akaitupa talaka, fatarmi, akaitupa, akaikusudia, akaitoa. Watadhahabu watatazawaju biman raghibatuhu wa hawatuhu, kisha akaenda zake na akaolewa na yule ambaye yeye anampenda, kadhalika wa hawatuhu, anamtamani. Ingelikuwa ndio hivyo basi ingelikuwa wanaume wengi kwa hakika wameachana na wanawake. Wa hakadha, na hivi ndivyo ilivyo. Allahu subhanahu wa ta'ala al-alimu al-hakimu bi khalqihi, Allah ni mjuzi na ana hikma kwa viumbe vyake. Kisha anasema Sheikh, nantakilu ila sulbi mawdhu'ina, tunahama sasa, tunaelekea katika uti wa mgongo, sulbi mawdhu'ina, tunaelekea katika uti wa mgongo wa mazungumzo yetu. Wa huwa, nayo ni yepi hayo mazungumzo? Asbabu talaqi, sababu za talaka. Qad la nastati'u an nahsura asbab at-talaqi fanaqulu, asema hakika hatutaweza, tunaweza tusiweze, kwa maana hatuwezi, kwa maana tukaleta tukadhibiti Sababu ya talaka, kwa maana tukaleta zote, anahsura, hasara yahsuru wa hasara yahsiru, hasara yahsuru, kadhalika kwa maana faala yaf'ulu au faala yaf'ilu. Kwa hiyo hatuwezi sisi kuleta zile sababu za talaka, kwa maana zote tukazikusanya tukazileta, zile ambazo tutakazokuwa amezikusanya tukazileta ndio hizo. Fanakulu, twasema, akaanza kusema min ahammi asbabi talaqi, miongoni mwa sababu za kuachana ambazo ni muhimu. Yeye shekhe ametaja min ahammi, kwa maana kuna sababu ambazo nakuta mtu anayo tu yeye mwenyewe kichwani mwake, anayo tu mwenyewe tukaiweka humu, akiamua kuacha aamua mwenyewe tu, kimuuliza sababu ni nini, mwenyewe akashaamua kuacha, sababu zake mwenyewe. Kwa shekhe ametaja zile sababu ambazo ni muhimu. Asababu al-awwalu, sababu ya kwanza. Asababu al-awwalu, sababu ya kwanza, dha'fu ad-din. Dha'fu ad-din, udhaifu wa dini. Dha'fu ad-din inasomwa muthallatha, hiyo harufu ya kwanza, hiyo herufi ya kwanza dad inasoma dha'fu ad-din, kadhalika inasoma dhu'fu ad-din, kadhalika inasoma dhi'fu ad-din. Inatiwa dhamma, inatiwa fatha na inatiwa kasra. Ukizipatiliza maana zake haziko mbali sana, zote zinakaribiana, lakini aghrab ambayo imezoeleka kusomwa sana inasomwa dha'fu dini, udhaifu wa dini, udhaifu wa dini. Na udhaifu huu wa dini inawezekana ukapatikana pande zote mbili, ima kwa mwanamme au kwa mwanamke, ikapelekea watu wakaachana, kwa sababu inakuwa hakuna jinsi, kama utakavyoona. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke uolewa kwa mambo manne. Uolewa sio muoeni, uolewa kawaida ya watu wanachagua kwa mambo manne. Limaliha, yuko anaichagua mwanamke kwa sababu ya mali. Akipata mwanamke mwenye mali haangalii chochote, hata kama hana sura, yeye anataka mali ile. Anasema mimi nataka sura yake, nataka hela zile. Walihasabiha, kadhalika mwingine anatazama ukoo, ukoo wao mkubwa, ukoo unafahamika. Wa jamaliha, kadhalika mwingine uzuri, mwingine angalia uzuri tu, uzuri wake, hana pesa hana nini, mimi uzuri tu. Ndio maana utaona na uzuri unawashughulisha watu. Katika vitu ambavyo vinawashughulisha watu wengi katika maisha ya ndoa ni uzuri. Mke anaweza akafanya upumbavu mkubwa, lakini mwanaume akashindwa kufanya maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu akimtazama yule mke wake, kila ukimwambia akwambia shehe, ndio hivyo, tumetoka mbali, yani mtihani kwa kweli. Yeye ukimwambia si umwache, hafikiri chochote, lakini ingekuwa hana sura anasema wacha kwanza nikaliache sasa hivi. Kaliache limekuwa kuni au Lakini kwa sababu yeye anaishi naye tu, maana Allah subhanahu wa ta'ala ana hikima zake. Huu ndio ukweli. Kuwaumba wanawake si tukaona tofauti kwamba huyu yuko hivi na huyu yuko hivi. Hii ni hikma ya Allah. Lau kama Allah ingejalia kila unayemuona mwanamke anakupendezesha, dunia ingefisidika hii. Lakini kuna mwingine hataki akilia umuoe, wewe ukubali. Hata waambie shehe utafungwa miezi 6, anasema nifungeni, huyu simuoi mimi. Huyu hamna kabisa. Kila ukimwangalia hapo, jamani, hebu acheni dharau. Unajua mambo mengine haya. Ni hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amejalia hivi. Kwa hivyo wewe wakati mwingine utamuona yule, bwana mimi hanifai kabisa. Alafu kuna mwingine anajinyonga kwa sababu ya huyo huyo. Halali, hali anakonda tu. Vipi? Bwana, nataka ni yule hanitaki. Huyu wewe unakuwa sawa wewe.
Sasa Allah ndio kajalia hivyo. Allahul musta'an. Kwa hivyo Mtume salama akasema walijamaliha, kadhalika wapo wanaoa kwa sababu ya uzuri wake, walidiniha, na hivyo hivyo wengine wanaoa kwa dini yake. Kisha Mtume akasema faru bidhati din tarbati yadaka, mpate mwenye dini. Ukimkosa mwenye dini mikono yako itaruka patupu, maana yake utaangamia. Kwa hiyo mpate mwanamke mwenye dini. Kwa akasema dhaifu din, kisha akasema dhaifu alwazi'i ad-dini inda zawjain, udhaifu wa kizuizi cha dini, alwazi'i almani'i, nafahamu mani'u wazi'u dini, kile kizuizi cha dini, inda zawjain, baina mke na mume, ima mke au mume, ikawa ana udhaifu wa dini, yani mbele ya wake wawili, yani mke na mume, mume na mke, au ahadihima, au mmoja wao, min haythu innahu la yuhafidhu ala salati. Allahu almusta'an. Kwa sifa ya kwamba hakika yake mambo yalivyo, la yuhafidhu ala salati, haifadhi swala. Ikawa mume pengine haifadhi swala ipasavyo, anaswali kwa mapengo mapengo, au haswali kabisa. Na ikiwa mmoja kati ya mke na mume mmoja wao haswali, hakuna ndoa baina yao, hakuna ndoa. Na hayo wanaeleza wanachuoni. Ni jambo la hatari kabisa jambo hili. Allahu almusta'an. Kadhalika la yattaqi llaha, hamchi Allah subhanahu wa ta'ala, fima yaf'alu, katika yale anayofanya. Anafanya mambo lakini hamchi Allah. Ndio bwana mmoja alikuja kwa Al-Hussein akamwambia, akamuuliza, mimman uzawiju binati, ni nani nimuozeshe binti yangu? Qala, akasema mimman yattaqillah, muozeshe binti yako yule ambaye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema fa in ahabbaha akramaha, ikiwa atampenda atamkirimu. Mume akimpenda mke siku zote lazima atamfanyia ikramu, lakini kama hana mapenzi naye, atakachokuwa anakisema wala atamsikilizi, sababu hana mapenzi naye. Na ubaya siseme au uzuri katika suala la mapenzi halina uadilifu, na ndio maana hata sheria ya kuwapenda wake au kuishi nao wanawake kwa kufanya uadilifu halikuwekwa swala la mapenzi, bali wewe watakikana usidhihirishe unavyompenda huyu na mwingine aone wampendaje yule mwingine. Mapenzi yako yabakie mwenyewe tu moyoni mwako, kwa sababu masala ya mapenzi hayagawanyiki, hayagawanyiki. Hata kama unampenda huyu unampenda na huyu, lakini kuna mmoja yupo yamezidi hivi, kwa hiyo utalazimu ukae sawa. Usipoangalia utaenda siku ya kama uko hivi, maana huyu hapo mzee wa mathna huyo, anayo kazi leo. Kwamba sikio ni nzito, hakuna kutazamana. Allahu almusta'an. Allah tufanyie wepesi siku hiyo nzito, iwe ni nyepesi. Kwa hivyo akasema Al-Hussein, fa in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yadhlimuha, na ikiwa atachukia atamchukia, hawezi kumdhulumu. Siku zote mtu mwenye dini hawezi kufanya dhuluma kwa mke, siku zote. Na hapa pia tunaona ule ulazima na uwajibu wa kuwasimamia watoto katika misingi ya dini, ni mamoja wa kike au wa kiume, kwa sababu watoto wetu wa kike wanahitajia vijana ambao wamesimama katika misingi ya dini. Kadhalika watoto wetu wa kiume wanahitajia wake ambao wamesimama katika toa na ibadati, kwa maana kwa ujumla katika dini yao. Na leo dunia jinsi ilivyokuwa imeharibika sasa, yaani imefikia wakati mwanamume ambaye hana dini anataka apate mwanamke mwenye dini, na mwanamke ambaye hana dini anataka mume mwenye dini. Kwa nini wataka mwenye dini? Kwa sababu wanajua utulivu haupatikani. Akimpata mwenye dini atatulizana, atamwambia, atamsikiliza, akitaka kutoka ataomba ruksa. Lakini leo wanawake wangapi wanaomba ruksa kwa mume zao? Mwanamke anatoka tu. Tena wakati mwingine anakutumia message, niko huku nitarudi baadaye. Wapi? Kuna mtaa unaitwa niko huku.
Nitarudi baadaye. Baadaye saa ngapi? Piga simu sasa. Ukipiga simu pengine kwenda magharibi hiyo. Ukipiga tu simu umeanza usinisumbue nakuja. Si utulie. Basi. Wewe simu hebu tulia. Watu wana kazi. Lakini yote kwa sababu gani? Ukimkosa mwenye dini. Allahu almusta'an. Fasahibu dini la yadhlim, kwa sababu mtu mwenye dini siku zote hadhulumu. Hata ikiwa ameghadhibika hawezi akamuhama mke bighairi sababin, pasina kuwa na sababu. Hawezi kumuhama mke wake bila sababu. Siku zote mtu ambaye mwenye dini akimuhama mkewe katika nyumba kuna tatizo. Na wakati mwingine anaweza siseme tu, lakini mkipatiliza mnagundua kwamba kuna shida. Kadhalika hawezi akamfanyia miamala mibaya. Hii ndio kheri ya kupata mtu mwenye dini. Sasa panapopatikana ule udhaifu wa dini kati yao, kati ya mume na mke, la yataqi llaha subhanahu wa ta'ala fima yaf'al, hamchi Allah katika yale anayoyafanya. La yuaddi haqqa Allah, hatekelezi haki ya Allah, kwa sababu Allah ana haki yake, kadhalika nafsi yako ina haki yake, kadhalika ahali yako, familia yako ina haki yake. Lakini pia ufahamu ya kwamba haki haziko sawa, haki haziko sawa, haki zinatofautiana, lakini haki ambayo inayotangulizwa ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapoishi na wake zetu na wao wake zetu wanapoishi na sisi, wajue kabisa kwamba jambo la kwanza ambalo linatangulizwa katika maisha ya ndoa ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kingine. Kwa anasema la yuaddi haqqa Allah, hatekelezi haki ya Allah, wala haqa zawjihi, wala haki ya mumewe. Kwa maana hapa wote wawili, ima mke au mume, sawaan kana dhakaran au unthan, sawa sawa awe mwanaume au mwanamke. Hii ni sababu ya kwanza. Asababu thani, sababu ya pili, su'ul khuluqi sawaan min almar'ati au arrajuli, tabia mbaya. Tabia mbaya ni mamoja, tabia hii iwe kwa mwanamke au kwa mwanaume, ni sababu za watu kuachana. Inapokuwa mmoja wao ana tabia mbaya, lazima watu waachane. Wakama qil, na kama panavyosemwa, panasemwaje? Adhabu rajuli suu khuluqi zawjatihi, adhabu ya mume, adhabu ya mwanaume ni tabia mbaya ya mkewe. Mke anapokuwa ana tabia mbaya, basi kwako wewe ni adhabu. Jiulize, mke ikawa ana tabia ya kutembea na kuzurula sana, kila ukija wewe hayupo, mara unasikia kaenda kusutana huku, mara si kaenda wapi. Na baya zaidi, pengine mke yule awe amevaa hijab mutanaqiba, amevaa niqab, lakini hapa humgusi. Ukimwambia yeye akasema 10. Hii ni adhabu, ni adhabu moja mbaya sana, adhabu ya mwanaume. Waqad yakunu rajulu huwa sayyi'u alkhuluqi, inawezekana pia ikawa mwanaume ndio ana tabia mbaya. Laisa daima almar'atu hiya allati takunu sayyi'ata alkhuluqi, na sio tu kwamba muda wote ikitajwa tabia mbaya inakuwa ni ya mwanamke peke yake, la, sio maana yake muda wote kwa mwanamke huyo ana tabia mbaya. Walihadha alkalimatu mutajihatu ila kila aljinsaini, na hivyo basi maneno haya yanaelekezwa katika jinsia zote mbili. Haya maneno yanaelekezwa katika jinsia zote mbili. Rubama akunu ana ahwaja ilaiha minkum. Sheikh Abu Furaihan rahimahullahu ta'ala anasema huenda nikawa mimi ninahitajia zaidi hiyo tabia nzuri kuliko nyinyi. Huenda mimi nikawa ninahitajia zaidi hiyo tabia nzuri kuliko nyinyi. Asema fasu'ul khuluqi hadha ba'ithun litaraddi al-ahwali wal alaqati zawjiyya. Anasema hili jambo hili tabia mbaya ndio ambalo linalopelekea ba'ithun litaraddi, linalosukuma. Ba'ith ni kupelekea, ni sababu, ina maana zote hizo neno ba'ith. Allahumma salli. Anasema litaraddi al-ahwali, kuanguka zile hali, wal alaqati, Kadhalika na yale mafungamano azzaujia ya kindoa. Tabia mbaya hiyo, tabia mbaya inapelekea mambo haya, inasukuma, inapelekea kuanguka hizi hali za mafungamano ya kindoa baina ya mke na mume kwa sababu ya tabia mbaya. Kisha akasema wa kam nasma'u min su'i khuluqi zawja ala zawjiha. Mara ngapi? Kam ni khabaria na sio wangapi, mara ngapi? Wa kam nasma'u, mara ngapi sisi twasikia min su'i khuluqi zawja, kutokana na ubaya wa tabia mbaya za mwanamke, kutokana na ubaya wa tabia mbaya za mwanamke, ala zawjiha, ya mumewe. Wanawake wengi wana tabia mbaya kwa waume zao. Miongoni mwa hizo akazitaja Sheikh akasema tatakabbaru alayhi, mwanamke anafanya kibri, anamfanyia mume. Na hao ni wengi. Mwanamke anajibu anavyotaka na anaona huwezi kumwacha, na hasa pale anapoona kwamba mmejenga pamoja. Achilia mbali suala kujenga, amekuta umejenga alafu yeye akataka mgawane. Hii ni dhuluma kwanza, hakuna sheria hiyo. Hata kama ataenda mahakamani, hakuna sheria ya mwanamke kaolewa akakuta ile mali umeichuma wewe, alafu akasema mgawane. Alileta babako hapa? Hakuna mambo ya kugawana hapa. Wewe umeamua kuchapa mwendo, chapa mwendo. Unaamua kubaki, kaa utulie. Lakini hakuna mambo ya kuacha kunyamaziwa hapa, kwamba usiambiwe eti kwa sababu utadai suala la kugawana mali. Hili ni janga ambalo liliwakumba wanawake wengi sana wa Kiislamu, na yote haya ni kwa sababu ya kutokuisoma dini yao. Yaani maisha, unakuta mwanamke kaolewa lakini anakaa kama vile kivuli tu mwenyewe, kaegesha, na mwingine anakuambia safari inaendelea, wakati wowote hapa mimi naanza. Kwa hiyo ndio maana anafanya anayoyataka. Hili sio jambo la sawa. Asema tatakabbaru alayhi, anamfanyia kibri mume wake. Watu'li sautaha, kadhalika anakuwa juu sauti yake, anainua sauti, anapandisha sauti, na ni nashiza. Mwanamke ambaye anaipandisha sauti yake, ndio ile Allah akasema wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, wale wanawake ambao mnauona uasi wao kwenu, wapeni mawaidha, wahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai mwanamke kuwa juu kisheria. Mwanamke anapokuwa ni nashiza, anayekuwa juu ya mume wake, anafanya anayoyataka kwa mujibu wa sheria, mwanaume hana uwajibu wa kumpa matumizi mke huyo mpaka arudi katika misingi ya twaa. Wanawake wangapi leo wanaishi na waume zao alafu wanakuwa juu ya waume zao? Wengi. Kadhalika sema watuhawilu an taqharahu bikalimatin taghidhu rajula, na anajaribu pia mwanamke anapambana an taqharahu, kumshinda mumewe, bikalimatin taghidhu rajula, kwa maneno ambayo yanamuudhi mume. Anatoa maneno ya ajabu, lengo amuudhi mume awe yeye juu. Taghidhu rajula, rajula ilikuwa ni maf'ulun bihi biaf'aliha, kadhalika kwa vitendo vyake anavyofanya. Wakad yakunu huwa kadhalik, lakini jambo hili pia inawezekana ikawa mume ana tabia hiyo, mwanaume anamfanyia kibri mkewe, lazima mtaachana tu, ikawa hakuna sababu za kumfanyia kibri, waamua tu kufanya kibri, bali unataka kushindana na mwanamke. Na ukitaka kuyajua hayo ni pale panapotokea mzozo baina ya mke na mume, mwanaume anaamua kukunja ngumi au anamtandika kichwa mkewe, mke kule, mimi sketi yote inafumuka huko. Sasa wewe baba na mke Allahu almusta'an, umekosa kutandika vichwa haifai mwanamke apigwe hivyo. Tandika mwanamke, wao wanaambiwa tena, mwanamke yani alinipasua hapa kama mwezi mmoja, leo kanipasua hapa. Kwa hiyo ndo kazi yako hii. Huyu wa hivi kama mnampatia shura, huyu naye anatakiwa atandikwe, ikiwa mnamudu. Lakini kama muwezi, baba punguza basi. Haifai. Allahu almusta'an.
Kwa sema wakati yakunu huwa kadhalik, na inawezekana akawa mume. Nasallallahu salamata, tumuomba Allah amani. Wa kam min imra'atin, ni wangapi katika wanawake ahanat zawjaha, unakuta mwanamke anamdharau mume wake. Allahu almusta'an. Ahanat zawjaha, anamdhalilisha inda ahliha. Ihana ni kumdhalilisha mtu. Kwa hiyo inda ahliha, mbele ya jamaa zake, yani ndugu wa mume, ndugu wa mke wake, biibarati wa tasarrufati. Mwanamke anamdhalilisha mmewe mbele ya ndugu zake yeye mke, yani shemeji zake, yani yule mume wake ambaye ndugu wa mke wake anaitwa mashemeji. Kwa hiyo anamdhalilisha mume wake kwa ndugu zake yeye. Watasarrufati kadhalika, na vitendo vibaya. Wa kam min zawjati ahanati zawjaha inda ahlihi, na ni wangapi katika wanawake pia wanawadhalilisha waume zao mbele ya ndugu wa mume. Wakati mwingine mke anamdhalilisha mumewe kwa ndugu zake yeye mwenyewe, kwamba huyu mnamwona shemeji yenu huyu hanaga akili, huyu mpumbavu huyu. Na wewe upo hapo, sio kwamba wewe labda upo, waambiwa hivyo. Ambiwa haya shemeji, unajua mke wangu ana matatizo huyu. Ambiwa no more, mnaliona. Alafu ndio wewe unacheka cheka wewe. Sikia. Mwanamke siku zote akileta upumbavu mbele ya ndugu zake, ikiwezekana kumtia adabu, mtia adabu pale pale. Mtia adabu, sio muumizi. Sisi tunaelewana. Yaani kuna watu anadhalilishwa naye anacheka tu. Sasa sikiliza maneno ya Sheikh anavyosema. Asema wa kam min zawjati ahanat zawjaha inda ahlihi, na ni wangapi katika wanawake ambao anamdhalilisha mmewe mbele ya ndugu zake mume. Yaani mke sasa anawaita wale ndugu zako, mkeo anawaita ndugu zako, shemeji, hivi huyu kaka yenu waga na akili kweli huyu? Anasema kwa nini shemeji? Ambia sielewi, yani mbona kama vile hana. Mpaka wale ndugu zako pia wanashangaa, inakuwaje mkeo akwambie una akili, lakini unashindwa kusema. Asema fa idha hadatha hadha, likitokea jambo hili, fa idha rajul al-abiya, hakika mtu ambaye yule mwanaume wa hakika al-abiya, mwanaume ambaye hapendi tabia hizi, hakubaliani na mambo haya, al-abiya alladhi la yaqbalu ala nafsihi mithli hadhihi almawaqif, ambaye hakubaliani mambo haya katika nafsi yake, mfano wa misimamo kama hii. Wakad tajtami'u indahu sur'atu tasarrufi, yawezekana yakakusanyika kwake yeye ule uharaka sasa wa vitendo. Mwanaume ambaye hana subira, ambaye hakubali, lazima yapatikane kwake yeye, atafanya maamuzi ya kuacha. Qad yuaddi dhalika ila talaq, jambo hili linapelekea wakati mwingine katika talaka, watu wanaachana kwa sababu ya mambo kama haya. Wa min ghairi raj'atin, na pasina kurejea. Akishamuacha mke hamrejei tena. Walihadha ihanatu nufusi laysa bil amri alhayyin, asema na hivyo basi kudhalilisha nafsi si jambo jepesi hivyo. Usifikirie kwamba ni jambo jepesi suala la kudhalilisha nafsi. Fahadhari ayatuha zawjatu, tahadhari ewe mwanamke, antajali min kalimatiki, kufanya au kujalia yale maneno yako yale, antughdhibi zawjaki, yenye kumuudhi mumeo. Ikawa unaongea maneno ambayo yanamuudhi mume wako, antughdhibi, kumuudhi mume wako. Alghadab, ghadab kukasirika, ghadab. Na ukisema aghdaba, amekasirisha, aghdaba amekasirisha. Na ukisema yughdhibu, anakasirisha. Taghdabu, anakasirika yeye mwenyewe, au ni kukasirika yeye mwenyewe, kukasirika yeye mwenyewe. Kwa hiyo tahadhari na maneno ya kumuudhi mumeo, wa khasatan fi tilka almawaqif, na hasasa katika sehemu kama hizo. Qad tahunu alkalimatu bainaki wa bainahu fi albayt, Wakati mwingine huenda ikawa yale maneno ni mepesi, huenda yale maneno yakawa ni mepesi ya utani, mtu akaongea yale maneno ya utani, bainaki wa bainahu, baina yako wewe mke na wewe mume, na baina yake yeye mume, fil baiti, katika nyumba, ikawa mke na mume wanaongea maneno ya utani mepesi. Walakin aidan, lakini vile vile Sheikh anasema la tajuzu, haifai. Lakini yani yale maneno ambayo ya kupitiliza, utani wa kupitiliza, unaweza ukaongea na mkeo, watu wanaongea mambo mengi baina ya mke na mume. Ndio Allah akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao ni wanawake vazi kwenu na nyinyi vazi kwao. Kwa hiyo mwanamke anajua madhaifu yako na wewe unajua ya kwake, mwajuana. Lakini mmekaa mbele za ndugu au mbele za watu wanaongea ongea na mwambia, wala mkeo anakuambia hivi, umevaa ile bukta iliyotoboka, si nikwambia usivae, sasa umeiona hapa Unakuta wengine wanafanya maneno gani sasa naye? Haya maneno tunatakiwa tuambiane kule ndani. Hajaenda unamvuta wewe, ile bukta kutoboka umeiacha, haimvua niangalie. So subiri kwa watu ndio leta maneno kama haya. Allahu almusta'an. Asema qad yahunu alkalimatu bainaki wa bainahu fil bait, yawezekana ikawa maneno mepesi baina yako wewe mwanamke na mwanaume katika nyumba, walakin aidan la tajuzu, lakini hivyo haifai. Lakin qad yasbiru zawju, lakini inawezekana mume akasubiria, wayatahammalu kadhalika, na akavumilia, akasubiria na akavumilia, wayahtasibu kadhalika, akatarajia malipo, yani akamvumilia mke akaishi naye na akatarajia malipo mbele ya Allah, thawabu. Wayadhuru, na vile vile akatoa udhuru tu. Kwa nini? Kad takunu fi hamlin, yawezekana mwanamke akawa katika ujauzito, mwanamke ana mimba. Kad takunu fi ghadabin, awezekana amekasirika tu, hana sababu za msingi. Kwa nini amekasirika? Ameamua kukasirika mwenyewe tu. Kad takunu fi ghadabin, kad takunu la'allahu ya'dhuruha, huenda mume akampa udhuru mke, in kana sahiba sabrin wa hilmin, lakini ikiwa ni mtu wa subira kadhalika na upole. Kama hana subira na upole, haliwezekani kupatikana kheri hiyo, lazima pawake tu. Asema amma in kanat al-ihanatu, ama ikiwa kule kudhalilishwa, wa kanat tasarrufatu as-sayyi'atu, na ikawa yale mazungumzo yale zile harakati ya vitendo vinavyofanyika sayi'atu, ambavyo vibaya, amama ahlihi au ahliki, ikawa vile mambo na maneno na vitendo vinafanyika mbele ya ndugu wa mume au ndugu wa mke. Anasema farubama la yakunu hunaka sabrun, bila shaka hali kama hii na huenda isipatikane subira, ikawa hakuna tena subira, lazima subira ifanyeje? Iondoke. Fahadhari ya amatallahi, tahadhari ewe kijakazi cha Allah, min hadhihi almawaqifi, kutokana na hii misimamo sehemu kama hizi. Wakuni lizaujiki amatan, na kuwa kwa mmeo kijakazi, yakun laki abdan, na atakuwa kwako wewe mtumwa. Siku zote mwanamke akajiweka chini, mwanamke akajishusha, hakuna mtu mjinga kama mwanaume bana. Wanaume hawanaga ujanja, lakini wanawake wanakosa vingi kwa sababu ya tabia zao na hasa miamala yao, maneno yao ya ovyo, majibu yao sio ya sawa. Mfano mmoja tu, mwanaume kaamua kuongeza mke mwingine, sikaamua kuongeza yeye, we kaa kimya. Si anaongeza yeye, wewe sija kuacha yeye, tatizo nini? Mwache aoe, alafu wewe subiria haki yako basi, vile ambavyo unavyotendewa wewe subiria. Lakini mwanaume ana maamuzi yake, anataka kuoa na ameshajipanga, wewe unamzuia, mtavurugana. Pamoja na kuwa sio sawa kuvurugana, kwa sababu yale mambo ni mambo ambayo ya maumbile yao, wewe utaikana uvumilie. Tukikuta bukta zimechomwa, nunua zingine.
Na nyinyi wanawake hatuwaambii msichome, maana sio sheria mchome bukta, zinakuhusu nini? Hapo kuta mwanamke eti ameolelewa mke mwingine, anakwenda anasukuma kabati ya vyombo. Ah, huyu wewe mtafutie viungu. Mletee apikie kwenye viungu. Chai, mwambie chungu kidogo hicho hapa tupikie chai. Wala usifanye naye ugomvi. Hasira zake zikiisha atajua mwenyewe. Kwa sababu suala la kuoa, wale alimpelekei mwanamke akamdhalilisha mmewe, akamtukana mume wake, tena akamtoa maana, na wanaishi siku zote. Kisa nini? Kaoa. Sikaoa mapenzi yake bwana. Na pengine kule kuoa kwake mapenzi kwako yakazidi, kwa sababu wewe umempa wasaa, umempa uhuru. Oa. Kwani wale ambao wanausimamia waume zao wanapongeza mke, mfano mwanamume akaongeza mke, alafu ule mke wa kwanza akasimamia, akafanya juhudi zake, akapika wali, akatandika kitanda, akampamba mwenzie kitu gani, au akampokea. Lakini kwa wale ambao sasa wameshazoea tabia za kibaghaya za mitaani, wale ndio ambao unawasikia wasema I say, yaani wanamtia publish sasa na kumchochea. Yaani mimi sijawahi na mjinga kama wewe. Yaani unamtandika kitanda. Bora aoe tu, mimi siwezi. Yaani wewe ujinga kiasi gani? Alafu wao wanalala. Wewe unataka tufanyeje? Tunalala ndio humo. Allahu Ta'ala a'lam. Muda umeisha.